How are you Komasava? Zanzibar yetu haina matata. Asalamu alaikum. How are you Komasava? Na wasalimia mabibi na mabwana, wavulana kwa wasichana, karibuni sana. Ule usiku wa deni huwa ukawii kukucha. Mwambie ndugu jamaa na rafiki ya kwamba ile siku ndiyo leo imewadia. Hatimaye mara baada ya kuhesabu siku yakahesabiwa masaa zikahesabiwa dakika, hatimaye sasa ni muda mchache pekee umesalia tayari kwa ajili ya dabi ya Kariakoo katika visiwa vya Zanzibar. Leo ndio leo, asemaye kesho ni mwongo. Wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club analikwa hapa kucheza mchezo wa fainali dhidi ya wananchi Yanga Sports Club ambao wao walifanikiwa kupata jumla ya mabao 6 wakati Simba wakipata mabao 4 kwenye hatua ya robo fainali, nusu fainali hadi leo ni fainali. Kwa muda huu ninavyozungumza mimi na wewe, hali halisi ndio kama ambavyo unaishuhudia hapa. Mashabiki wameanza kuingia uwanjani, mageti yakifunguliwa, lakini pia ulinzi ukiwa ni mzito, ulinzi ni mkubwa kwelikweli, ukiimarishwa tayari kwa ajili ya kwenda kushuhudia dabi ya Kariakoo. Wapo mashabiki ambao wamesafiri kutoka hapa maeneo mbalimbali visiwani Zanzibar, wapo waliotoka Bububu, wapo waliotoka Paje na maeneo mengine mbalimbali, lakini wapo waliopanda ndege, wengine wakapanda boti kufika visiwani Zanzibar kwa ajili ya kuja kushuhudia mchezo mzuri unaoitwa dabi ya Kariakoo. Hawa ni wafalme wa soka nchini Tanzania, lakini ni miongoni mwa dabi kubwa hapa barani Afrika. Zinakwenda kuchezwa dakika 90 ambazo ni lazima zitoe mshindi. Hakuna alama tatu moja wala mbili hii leo. Leo hii ni lazima mshindi apatikane ili watu wanyanyue makwapa, watu wabebe kombe. Wapo ambao watarejea Dar es Salaam kwa kulia, wapo ambao watarejea Dar es Salaam kwa furaha. Na uwanja umeanza kupendeza hapa nje, kuna njano na kijani. Jeshi la polisi liko hapa kuhakikisha kwamba usalama ni mkubwa kwelikweli. Lakini sanjari na hayo yote, nikumbushe leo hii burudani itakuwa ya kutosha. Yuko hapa King Kiba mfalme ambaye atakwenda kutoa burudani ya mziki, lakini pia kwa upande mwingine D Voice yuko hapa ambaye naye pia atakuja kutoa burudani. Sanjari na hayo, burudani nyingine itakwenda kuonekana katika dakika 90, kwa maana eneo la kuchezea kwenye pitch pale ndipo ambapo tutakwenda kujua nani ni nani, mara baada ya tambo nyingi, mara baada ya kelele nyingi nje ya uwanja, hatimaye sasa itakwenda kufahamika na itakwenda kujulikana. Haya ni mambo hayo ya mashabiki, mtu aelewe saizi yeye anachohitaji ni kwenda kuishuhudia timu yake, na anachohitaji ni kwenda kuishuhudia namna ambavyo Simba na Yanga itakwenda kukutana, na bila shaka anawahi kwenye tiketi. Nikwambie tu kwamba kama ambavyo unashuhudia, hii ni fursa kwa wafanyabiashara wakiwa wanafanya biashara sanjari na hilo pia. Kwa mbali kule kameramani jaribu kuonyesha mashabiki ndio ambao wameanza kuingia uwanjani wakifuata ule utaratibu mzuri kabisa wa kupanga foleni. Wanafuata utaratibu wa kupanga foleni kama namna ambavyo naona, lakini ukaguzi pia kwa ajili ya masuala ya usalama ukiwa unafanyika pale, na hapa nje mashabiki ni wengi, na wakati nazungumza naye wapo ambao mashabiki walioingia ndani ya uwanja, hawa ni waliopo nje, lakini wapo wengine ambao wameingia ndani ya uwanja, na hapa kuna mistari takriban miwili hivi, wapo waliopanga upande wa kule na wapo waliopanga upande wa huku, na hizi tiketi zilianza kuuzwa toka jana, watu walikuwa wananunua tiketi. Tumeshuhudia asubuhi mpaka jioni watu wakinunua tiketi, na kwa hapa namna ambavyo wanaona taratibu zikiwa zinaendelea kuweka sawa, na sisi tuko hapa kusubiri namna ambavyo pia vikosi vya timu zote mbili, Yanga lakini pia Simba, watakavyowasili uwanjani, wakati na kuendelea kukuonyesha namna ambavyo hali ilivyo hapa nje ya uwanja. Tazama, foleni imeanzia kule getini, kama kameramani anaweza kukuonyesha. Foleni imeanzia kule getini kule unapoona watu wanaingia, wengine wakiwa wanafanyiwa ukaguzi. Hii foleni imekuja, ni foleni ndefu kwelikweli ambayo tunaishuhudia hapa, mabibi kwa mabwana, wavulana kwa wasichana wakiwa wamejitokeza. Umeona, hiyo yote ni foleni ambayo watu wamejitokeza katika siku hii ya leo kwa ajili ya kwenda kushuhudia dabi ya Kariakoo inayochezwa hapa visiwani Zanzibar, kwa ajili ya kwenda kushuhudia namna ambavyo mambo yatakwenda kuwa mara baada ya dakika 90. Uzuri ni kwamba mara dabi hii bwana, kila mmoja amemtaka mwenzake. Wananchi wamewataka Yanga na Yanga wamewataka kwa maana pia Yanga wamewataka Simba na Simba pia wamewataka Yanga. Na uzuri ni kwamba leo hii lazima mshindi apatikane. Mimi ni nani ambaye nisiwepo hapa kwenda kushuhudia namna ambavyo mambo yatakwenda, lakini mashabiki mbalimbali kutoka jijini Dar es Salaam pia wakiwa wapo zao hapa kama ambavyo kaka kwema, unawahi eh? Mzee Makoto unawahi muda tiketi kwa wapi mzee Makoto?
Naam, naam. Naam, naam. Uhakika ipo.
Umevalia uzuri kabisa kutoka jijini Dar es Salaam.
Naam.
Matarajio yako wewe ni yapi?
Tumekuja kuchukua kombe. Yaani uzuri wa Yanga ukiwatangazia kombe huwa hatuliachi. South Africa watu hawatuiti tena kule, wanajuta tulichowafanyia. Kwa hiyo sisi hapa leo huyu amefurukuta sana goli hizo Naomba nitafute baada ya mechi. Goli hizo Nakwambia nitafute baada ya mechi, wewe unijui.
Sipotimia tatu.
Naitwa Mzee Maokoto, njoo uokote. Njoo uokote. Goli tatu baada ya mechi.
Mzee wa Maokoto.
Daima mbele nyuma mwiko.
Goli tatu.
Goli tatu, umeelewa? Yaani kila kitu kitatoka upande wa Yanga. Na labda nikuibie siri tu. Wakituwekea hata lile kombe la Kisugu tutaondoka nalo.
Lile ambalo alibeba Anafanya
Lile analibeba na wakituwekea na lile tumepita nalo.
Kila la heri Mzee wa Maokoto. Bana, Mzee wa Maokoto yeye yuko hapa anazungumza, anasema wao Yanga ukiwatangazia kombe lolote, ukisema kuna kombe bila shaka hata la chai wao unakuwa umeshawachanganya. Akitolea mfano ile kombe la Mikoe Kisugu ambao amekuwa akilibeba wao pia ukiwaekea basi wanaweza kupita nao. Nikwambie tu kwamba habari njema ni kwamba Sas Logistics, wasafirishaji wa mizigo na bidhaa mbalimbali kwa njia ya anga kwa maana ya ndege, lakini njia ya meli kwa maana njia ya majini, lakini pia vivyo hivyo kwa njia ya usafiri wa ardhini. Basi Sas Logistics ndio mabingwa kwelikweli kusafirisha bidhaa mbalimbali, wanapatikana jijini Dar es Salaam. Namba zipo hapo chini, lakini kwenye foleni huku kuna maua ya dunia ambayo yanaonyesha kwamba kweli dunia ina watu. Lakini sanjari na hilo, wako pia wakaka wazee kwa vijana, wavulana kwa wasichana ambao wamejitokeza. Mimi niseme asante hadi wakati mwingine tena. Hii ni Bwigane TV. Mimi naitwa Hossein Bori, mtoto wa Matipwili. Nyuma ya kamera alikuwepo Atanas Kapina.